Hitimisho la bonanza Chuo cha Mipango Mwanza.
Tuonee wivu, wapigieni makofi mengi.
Shilingi 450,000.
Yaani ni diploma.
Hapa mgeni rasmi ni naibu waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi na mbunge wa Ilemela, Dr. Angeline Mabula. Bonanza hili lilijumuisha michezo mingi ikiwemo mpira wa miguu, kikapu, pete, kufukuza kuku na hata mchezo wa bao. Sambamba na hilo lakini pia walikuwepo waliojipinda kuandika wazo kuhusu mipango mbalimbali, swala ambalo mheshimiwa naibu waziri anavutiwa na kushauri kutumika ili kuleta matokeo na malengo chanya, kwani anasema mara nyingi tumezoea kuwa na mipango mizuri ambayo tumekuwa tukiifungia kabatini na wenzetu huichukua na kuitumia. Baadaye sisi huwafuata tena kwenda kujifunza kutoka kwao.
Kupitia kwenu wanachuo wa hapa Chuo cha Mipango, tunatarajia zile research zenu mnazofanya, mipango yenu mnayopanga, namna mnavyofundishwa madarasani, mkitoka hapa, kwa sababu hapa nimeambiwa kuna wengine wanaagwa, wengine wanakaribishwa, lakini mimi nilikuja kwa michezo, lakini inabidi niongee mawili matatu tu ambayo yanaweza pia yakatusaidia. Tumekuwa na tabia moja mbaya ya kuwa na research nyingi ambazo baadaye zinafungiwa kwenye makabati, lakini research hizo hizo zinaenda zinatumika katika nchi za wenzetu na zinaleta manufaa, alafu tunakwenda kujifunza kwenye zile nchi. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mambo mengi tumepanga nchi hii, mambo mengi wa researchers wamefanya, lakini utekelezaji wake unaanzia mtaa wa pili, alafu wewe uliandaa unaenda kujifunza. Hapa nimeambiwa kulikuwa na mashindano mbali na bonanza ile mlolifanya, kulikuwa na mashindano pia ya elimu, na katika elimu kulikuwa na mashindano pia ya research proposal. Sasa mimi nitamuomba mkurugenzi au rais tujue zile research ambazo zimeshindanishwa, iliyoshinda ilikuwa inahusu nini na nini wanakwenda kufanya na hiyo research, ili tuweze kuona matokeo yake, kwa sababu hatuwezi kuwashindanisha alafu baadaye akashinda, mwisho inakuwaje? Sababu si wote ambao wanaweza kufanya mipango yao mizuri, lakini kwa kutumia chuo hiki bado tunaweza tukawatumia wanachuo wakatusaidia kama wilaya, wakatusaidia kama kata zetu mbalimbali na mitaa kuweza kutupangia mipango mizuri kwa kushirikiana na wale wahusika wa eneo lile, ili walau wilaya inavyozidi kwenda mbele iwe ni wilaya ya mfano, kwa sababu tu ina wataalamu wa mipango ambao watatuwezesha kama halmashauri ya manispaa ya Ilemela kuweza kufanya vizuri na wengine kuja kujifunza. Mambo mengi watu wanakuja kujifunza Ilemela japokuwa watu hawajui. Na kwa elimu Ilemela tuko juu. Kitaifa tumekuwa wa sita, lakini kimkoa Ilemela ni nambari 1. Ilemela oye! Na miaka ya nyuma tulipata tena hiyo nafasi, tuliwahi kuwa wa sita tena kama tulivyo, tukawa wa kwanza, tukawa watatu kikanda, tumerudi tena kuwa wa kwanza kimkoa. Na mimi na imani kama tulikuwa wa sita kitaifa, na sijui kama kuna labda Geita na nini, tunaweza tukawa wa pili au watatu kikanda, sijaangalia kanda tuko wangapi, lakini kielimu pia tuko vizuri, pamoja na changamoto zote za walimu, lakini wanajituma. Kwa hiyo mimi niombe, mbali na kuwa vizuri kwenye sekta ya elimu, tuwe wazuri pia katika mipango yetu kwenye manispaa ya Ilemela, katika mitaa yetu, katika kata zetu, tutumie fursa tulionayo katika chuo hiki kuweza kuifanya Ilemela ambayo itakuwa inafanya vizuri katika maeneo yote, katika nyanja zote za upangaji mipango yake, lakini pia kuwatumia wanachuo wakaja kufanya kazi katika maeneo hayo, na hata tunapokuwa field basi tunaweza tukashirikiana.
Mchango niliyoutoa iligusia pointi ya mlengo ambaye kwa namna moja ama nyingine leo yupo hapa naye ni naibu waziri wa masuala ya ardhi, kwa kusema kwamba planners wanatakiwa wawe effectively katika kupanga juu ya masuala ya ardhi ambapo viwanda vyetu vitaweza kuwekwa na masuala ambayo ni ya industrial site. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, nipende kusema kwamba nilipenda kutoa mchango wa kuwaomba pia planners kuwa watu ambao wapo makini katika hali ya bajeti, na kwa mantikio niliweza conclude kwa kusema kwamba swala la viwanda Tanzania kama tunavyoliona sasa hivi sio ndo limeanza, ilikuwepo tangia zamani, na lengo la Tanzania ya viwanda ni kufikia uchumi wa kati.
Katika michezo,
Nimewahi pia kuchezea timu ya basketball ya taifa nikiwa mchezaji mzuri kabisa, yani nilikuwa wanasema wanaitwa wale mabigi, wale wachezaji wa basketball watajua. Nikisimama pale nyuma, ndugu yangu, hauwezi kupita, lakini nikimove kwenda mbele lazima nikufunge tu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mchezo wangu. Netball nimecheza pia, japokuwa sikuchezea national team, lakini nimefika mpaka kwenye kanda. Michezo oye! Kwa hiyo niwapongeze wale wana michezo ambao wameweza kucheza na kuonyesha vipaji vyao. Michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo pia inakufanya wakati wote uwe active. Sasa hivi tunasaidiana na wenzetu wa Tanzania House of Football. Tunao vijana wanne ambao wanafanya vizuri sana, na mmoja alikuwa mchezaji bora kwenye under 20, anaitwa Kevin John, na juzi juzi amepata timu Ujerumani inaitwa HP Koga, amekwenda kufanya majaribio, naye amepitia kwenye mikono yetu. Na sisi tunasema siku zote lazima tuibue vipaji ili kuwaonyesha mbele kule kwamba kuna future mbele yake, lakini lazima pia na darasani awe mzuri.
Washindi katika bonanza hilo walijinyakulia vitita vya pesa na medali kulingana na viwango vilivyopangwa. Chuo cha Mipango kilichopo Mwanza ni moja kati ya vyuo vinavyozalisha wataalamu wengi nchini katika mipango ya miji na shughuli nyinginezo zinazoendana na mafunzo yao. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.